Na darsa ya kitabu kinachoitwa Manhaju Salikin wa Tawdihu al-Fiqh fi Din, kilichoandikwa na Al-Sheikh Al-Imam Abdurrahman ibn Nasir As-Saadi rahimahullahu ta'ala. Leo kwa taufiki Allah tabaraka wa taala tunaanza Kitabu al-Buyu'i, chuo ambacho kinatufunza ndani yake masala ya biashara, yani kuuza na kununua. Kuanzia leo kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala tutaanza kujifundisha biashara kwa misingi ya kisheria, kitabun wa sunna wa ijma'u salafi al-umma. Na katika Uislamu, ndugu zangu, hakuna kitu ambacho kimeachwa bure bure watu wajifanyie wanavyotaka. Kila kitu kimedhibitiwa na kuwekewa mwongozo maalum na Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Yeye amekaa mstari wa mbele na amefanya juhudi kubwa ambayo haikupatikana kasoro ndani yake ya kuhakikisha anaufikishia umma, anauelekeza umma kwenye kila chenye kuhusu maisha yao na dini yao, namna ya kukiendea, ili kuchunga halali na haram, kuchunga kitu ambacho mtu ni haki yake na ambacho si haki yake, kuchunga masalihul ibad wal bilad. Kwa hivyo kama ambavyo tunajifundisha ibada ya sala, ibada ya saum, ibada ya zakka, ibada ya haj, basi naam, katika upande wa biashara huu ni mlango mkubwa, mlango mpana sana ambao sheria ya Uislamu imekusanywa yale maelekezo yake na mafundisho yake. Ulama rahimahumullahu ta'ala wametukusanyia wakatuwekea katika vitabu ni namna gani Muislamu anatakiwa kufanya biashara, ni namna gani Muislamu anatakiwa kuuza, ni namna gani anatakiwa kununua, vitu gani atahadhari katika huo utaratibu wake yeye wa kununua au kuuza. Lengo na madhumuni ni kila mtu kuhakikisha anapata haki yake, hanyang'anywi wala hamnyang'anyi mtu mwingine. Yote haya ni kuhakikisha Muislamu anasimamia haki za Allah tabaraka wa taala kwenye kila sekta ya maisha yake. Wewe mwana sunna, huwi sunni sawa kwa yale madhahiru, mambo ya waziwazi ambayo tunakuwa tunayaona, sawa, na tukimtazama mtu tutamjua huyu ni mwana sunna kwa sababu ya madhahiri yale. Au haitoshi kwa wewe ni mwana sunna kwa sababu ya kusalimika itikadi yako, sawa, na kutengenea ibada zako, ukaitakidi yale ambayo umetakiwa kuitakidi kwa kuwatazama as-salafu salih namna walivyoitakidi, na wewe ukapita pale na kuangalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anatekeleza vipi ibada au ametoa mwongozo gani kwenye ibada, na wewe ukafanya ibada kwa kupitia yale mafundisho na maelekezo ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Haijatosha hiyo, kuna mambo mengine ya muamalat, kuuza, kununua. Yote haya ni mambo ambayo unatakiwa usimame juu ya sunna, uitangaze sunna popote unapokwenda, kwenye jambo lolote Katika mambo ambayo ni mubaha, basi naam, uoneshe kwamba wewe ni Muislamu unayeupenda Uislamu wako na unaufuata kwa kiasi ya ile hali ambayo unaiweza wewe, na huufuati tu ovyo ovyo, bali unajimithilisha kutabiq yale ambayo yamethibiti katika mafundisho ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo haya ni masala ya msingi sana ambayo tunapaswa kuyazingatia, tunapaswa kuyasoma, tunapaswa kuyajua. Wengi katika sisi ukifuatilia utakuta ni wafanya biashara, aidha wawe wadogo wadogo, wawe wa saizi ya kati, au wawe wafanya biashara wakubwa. Lakini asilimia 99.9 tunaacha hii moja tu, sawa eh? Kwa hawa tunaowafahamu sisi, utakuta hawachungi nidhamu yoyote katika nidhamu za biashara, sheria za biashara hawachungi. Bali wengi katika sisi ukifuatilia utakuta mtu anajua kufanya biashara, lakini biashara pengine kasomea, lakini namna alivyosomea kuendesha biashara yake, anachokizingatia zaidi ni kulinda asiibiwe. Moja, kulinda asipate hasara. Mbili, kuhakikisha anapata faida kwa hali yoyote ile, aidha ni kwa kutumia njia zinazofaa au zisizofaa, alimradi yeye apate faida. Ni namna gani atakuwa, ni namna gani biashara yake watu wataipenda, wataichagua, wataithamini, wataikimbilia. Humkuti mtu anasomeshwa somo la biashara ili kuwa ni mtu mwenye kutoa msaada kwenye jamii kupitia biashara yake, kwa sababu hao hao wafanyabiashara ndio ambao wanatia vikwazo kwenye jamii kwa sababu ya mifumo ambayo wanaitumia kuendesha biashara zao. Kumbe laiti wangekuwa ni watu wenye utambuzi na maarifa katika huu mlango, basi jamii zisingekuwa na shida. Sawa, eh? Jamii zisingekuwa na shida. Lakini haya mengine unakuta msingi wake wa mifumo ya biashara kuwa imekaa upande ni kutokana na muweko wa serikali mbalimbali duniani, namna wanavyowatoza kodi wale wafanyabiashara, namna wanavyowawekea vikwazo, namna walivyowawekea vichochoro vingi vya kuwachukulia pesa zao. Haya pia ni mambo ambayo yanapelekea wafanyabiashara kupinda mwelekeo wao na kufanya biashara kwa njia ambazo ndani yake hakuna maelekezo ya Uislamu. Kwa hivyo tunaendelea na darsa. Shekhe Al-Imam As-Saadi rahimahullah anasema Kitabu al-Buyu'i hichi ni kitabu cha biashara, ni chuo hichi ambacho tunafunzwa biashara kwa mujibu wa maelekezo ya Uislamu. Na neno al-bay'u lughatan akhdhu shay'in wa i'ta'u shay'in akhar. Neno bai', biashara, katika upande wa kilugha ni kuchukua kitu na kutoa kitu chengine. Yaani wewe unachukua kitu sehemu kwa kutoa kitu chengine. Hii ndiyo maana ya biashara kilugha. Sawa eh? Neno hili ma'khudhun min al-ba', limechukuliwa kutokana na neno ba'.
Lianna kullan min almutabayi'aini yamuddu ba'ahu lilakhdhi wal'i'ta. Sawa eh? Linatokana na neno ba. Sawa eh? Ba ni ile hali ya kiganja au mkono. Sawa eh? Kwa sababu kila mmoja ananyoosha mkono wake, kiganja chake kwa ajili ya kuchukua kitu fulani na kutoa kitu fulani. Wastilahan, na neno bai'u katika upande wa istilah, upande wa sheria, mubadalatu malin bimalin, ni kubadilisha mali fulani kwa mali nyingine, ligharadhi tamalluki, kwa lengo la kumiliki. Unanunua kitu wewe, unatoa kitu, kile kitu unachokitoa kinakuwa ni milki ya yule uliyempa, alafu na yeye anatoa kitu anakupa wewe, kile kitu inakuwa ni milki yako. Hii ndiyo maana ya bai'i katika upande wa sheria. Kuna ufafanuzi na maelezo hapo, sawa eh? Si kwamba kila ambacho unanunua wewe ni kwamba ile ni milki yako, la. Na kila aliyekuwa auza kile anachouza ni milki yake, hapana. Hayo ni maelezo yanakuja mbele. Inawezekana ukatumwa wewe kaninunulie kitu fulani, ukanunua wewe kwa niaba, na yawezekana wewe ukaajiriwa sehemu ukawa unauza, lakini kuuza kwako wewe ni niaba, yupo ambaye anamiliki ile mali na anamiliki wewe kukuweka pale, sawa eh? Kwa hiyo tuelewe hivyo. Shekhe anasema shurutu albai'i, sharti za biashara, sharti za biashara, sharti za biashara ulama wamezigawa sehemu mbili. Kuna sharti zenye kumuhusu anayeuza na anayenunua. Tunaelewana vizuri eh? Kuna sharti zinamuhusu anayenunua na anayeuza. Hawa wawili kuna vipengele vinawalazimu wao vikamilike, ndiyo ile biashara na wewe iambiwe ni biashara imekamilika. Lakini pia kuna shuruti ambazo ulama wameziweka kwenye vile vyenye kuuzwa au kununuliwa. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo wengine wakaziweka sharti za biashara kuwa ni sita na wengine wakaona kuwa ni tano. Ala kulli hal, shuruti za biashara ni sita. Tunaelewana vizuri eh? Tayib. Sheikh hapa anasema al-aslu fiha, asli, al-aslu fihi, asli katika bai'i, katika biashara, alhillu, ni halali. Kila kitu ambacho kinatumika kuuzwa, kuuza na kununua, asli yake ni halali. Tunaelewana jamani? Asli katika biashara kila kitu ni halali kuuza au kukinunua wewe kitu hicho, asli ilivyo iko hivyo, sawa eh? Al-aslu fi tijarati al-hil, asli katika biashara ni uhalali, ni kwamba kinafaa kitu hicho kuuza, kinafaa kitu hicho kununua, isipokuwa itakapokuja nini, nasi yenye kukataza kuuza, au itakapokuwa hiyo biashara ndani yake yale malengo ya kufanya biashara hayakamiliki, sawa eh? Ndani yake kuna madhara, aidha unaua nafsi, unadhulumu, au unafanya ambacho si stahiki kukifanya kwa kutumia sura ya biashara, hicho kitakuwa hakifai.
Anasema Shekhe, al-aslu fihi, asli katika bai', asli ya biashara, alhillu ni halali kuuza, ni halali kununua. Hii ndiyo asili ilivyo. Qala ta'ala, Allah mtukufu amesema, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, na Allah tabaraka wa taala amehalalisha kuuza na kununua, amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, na Allah amehalalisha biashara ya halali, sawa, na ameharamisha riba wa aina zake zote. Suratul Baqara aya nambari 275. Fajami'ul a'yani, basi vile vitu vyote vinavyopatikana hapa duniani ambavyo vinatumika kwa maslahi ya waja. Fajami'ul a'yani, basi vile vitu vyote alivyotuwekea Allah tabaraka wa taala hapa duniani, min aqarin, kuanzia eka. Aqar ni vile vitu ambavyo huwezi kukiondosha hapa ukakipeleka sehemu nyingine, sawa. Aqar ni kitu ambacho ni kila kitu ambacho huwezi kukiondosha kutoka hapa ukakipeleka sehemu nyingine. Mfano ardhi, labda una mashamba wewe unalima, au una viwanja vya kujengea majumba, au una miti. Tunaelewana vizuri eh? Hivi ndio vinaitwa aqar. Ni vitu ambavyo huwezi kukiondosha pale kwenye asili yake ukakipeleka sehemu nyingine. Maelezo yake tumeshayatoa katika durusi zilizopita tulipokuwa tunazungumza masala ya zaka, tulitoa maelezo na tukalitaja hili. Kwa hivyo aqar ni vitu ambavyo huwezi kuvihamisha kutoka sehemu vilipo na kuvipeleka sehemu nyingine. Mfano wake ni nini? Mfano wake ni ardhi. Una shamba wewe, konde yani ya kulimia, sawa? Una viwanja, una nyumba, unaelewana vizuri eh? Na mfano wa vitu kama hivyo. Hata kisima kinaingia pia katika aqar. Kisima huwezi kukiondosha pale ukasema mimi nakichukua hichi, mimi nilikuwa naishi hapa, sasa hivi nahama, nataka kwenda Dar es Salaam, kwa nachukua kisima changu naenda nacho mwenyewe. Huwezi kufanya hivyo. Tunaelewana vizuri eh? Tayib. Kwa hiyo fajami'ul a'yani, vitu vyote alivyotuwekea Allah tabaraka wa taala, min aqarin, kuanzia aqar. Aqar hii ni mufrad, muthanna wake itakuwaje? Aqarani. Tayib, jamu yake itakuwaje? Aqaratun. Sawa eh? Tayib. Fajami'ul a'yani, vitu vyote vilivyopo hapa duniani, min aqarin, kuanzia aqar, vitu visivyoondo ambavyo huwezi kuviondosha, kuvihamisha kutoka sehemu vilipo kuvipeleka sehemu nyingine. Ni mali lakini unaimiliki hii, lakini huwezi kuiondosha pale, labda kwa kubadilishana. Na hii kubadilishana ni mlango katika biashara. Biidhnillahi alkarim, tutakuja kuyaona maelezo yake mbeleni huku tunakokwenda. Sawa eh? Tayib. Sisi tumezoea kwa sababu biashara ni kwa kutoa pesa. Sawa eh? Ni kwa kutoa nini? Pesa, ukapewa kitu. Hii ndiyo biashara. Sisi tunafahamu hivyo kwa sababu ndivyo tunavyoishi na hatujasoma katika dini wengi katika sisi tukaona yale maelezo yalivyo. Lakini hata ile hali ya kubadilishana vitu, sawa eh? Pia ni biashara. Kwa katika kubadilishana ipo hali ambayo ni halali na ipo hali ambayo ni haramu. Sawa eh? Tayib. Kwa hiyo fajamiu al-a'yani, Vitu vyote, aina zote za vitu zinazopatikana duniani, min aqarin, kuanzia ekari, wa hayawanin, na wanyama, wa athathin, na fenicha. Sawa, eh? Athath, fenicha, vitu ambavyo vinatumika aghlabu kwa matumizi ya nyumbani kama vile kitanda, godoro, kabati, meza, viti na mfano wa vitu kama hivyo. Sawa, eh? Wa ghairiha, na vitu vingine visivyokuwa hivyo. Yajuzu iqa'u al-uqudi alaiha, inafaa kuviwekea vifungo juu yake, yafaa kuviuza, sawa, eh? Na yafaa kununua. Tumeelewana vizuri? Yajuzu iqa'u al-uqudi alaiha, inafaa kupitisha au kuweka, sawa, eh? Bei au kuuza. Yajuzu iqa'u al-uqudi alaiha, inafaa kuweka biashara, kuweka bei, inafaa kuuza, inafaa kununua. Idha tammat shurutu al-bai'i, zitakapotimia sharti za biashara, zitakapotimia sharti za biashara, kuuza na kununua, kuna sharti zake. Shekhe anasema famin a'dhami shuruti, miongoni mwa sharti kubwa sana za biashara, ashartu alawwal, sharti ya mwanzo, arridha, ni kupatikana ridhaa. Sawa, eh? Ridhaa inatoka sehemu mbili. Ridhaa inatoka kwa yule anayetaka kununua na ridhaa inatoka kwa yule anayeuza. Kinyume chake, wewe kama hutaki kununua, haipaswi kulazimishwa kitu hichi ununue, na kama hutaki kuuza kitu chako, haipaswi kulazimishwa wewe kwamba uza, isipokuwa kuna baadhi ya vipengele vikikutokezea wewe, basi Amirul Mu'minin anayo haki ya kukulazimisha wewe uza kitu fulani kwa ajili ya kitu fulani. Sawa, eh? Mfano kitu gani? Mfano unadaiwa wewe, umekopa. Sawa? Pengine ulikuwa ni mfanyabiashara, umekopa pesa nyingi, mitaji mingi ya watu umechukua, umefanya biashara, alafu ikatokezea pengine wewe huna khibra katika biashara, sawa, eh? Zile mali zote zikapotea. Wenyewe sasa wakawa wanahitaji mali zao. Mathalan, una gari, una nyumba, una viwanja, una mali nyingine unamiliki huku zisizokuwa zile za biashara uliokuwa unaifanya. Wenyewe wanapokupeleka mahakamani ukalipe, basi naam, hakim anayo nafasi ya kukulazimisha wewe, unadaiwa mathalan milioni 10, milioni 15, una kiwanja hapa, hichi kiwanja kinafika milioni 15, uza kiwanja, lipa pesa za watu. Tunaelewana vizuri eh? Wa hapa yafaa wewe kulazimishwa uuze kitu hata kama hutaki kuuza, na biashara hapa itakuwa ni sahihi kwa vipengele na vidhibiti kama hivi na mfano wa vipengele vinavyofanana na hivi au na hichi ambacho tumekitaja. Kwa hivyo ashartu alawwalu, sharti ya mwanzo, arridha, ni kupatikana kuridhia. Wewe unayetaka kuuza uridhie kwamba nauza kitu changu kwa ridhaa yangu, sawa eh? Na wewe unayetaka kununua uridhie kwamba mimi nanunua kitu fulani kwa ridhaa yangu, sawa. Li qaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah mtukufu pale aliposema illa an takuna tijaratan an taradin minkum, sawa eh? Isipokuwa illa an takuna tijaratan, isipokuwa yafaa nyinyi kula mali Sawa, eh? Yafaa nyinyi kula mali ambayo imefanyiwa biashara kwa ridhaa baina yenu, kwa radhi zenu, kwa makubaliano yenu.